Rafiki, niko hapa kukusaidia wewe pamoja na wanaokupenda na kukujali. Kama Mungu aishivyo, ukweli ndio utakaokuweka huru. Tamanio lako ni kuwa huru. Amani yako itapatikana pindi tutakapojua ukweli. Dhamana ya maisha yako wewe mwenyewe ipo katika yale utakayoyasikia na kuyasema.
Niko tayari kupokea na kuzungumza iliyo kweli.
Ukweli ndio utakaokuweka huru,
Mimi nimechagua kweli.
na Yesu ndiyo kweli.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni siku njema tena ya pekee ya leo. Mungu wetu amekuwa pamoja nasi, na kesho tutakuwa na ibada hapa ya Sabato. Ninawapenda Waafrika, hawajawahi kubunibuni siku za ibada, wamebakiza Sabato. Kama kuna mahali wanafata kitu kingine ni kwa sababu wamedanganywa, lakini ukweli unakuweka nini? Huru. Ukweli unakuweka huru. Kuna salamu kutoka Mbinga Maguu, Mbinga, kituo cha Masiwa, zaidi ya watu 20 wanafuatilia katika kituo hicho kidogo. Bwana asifiwe sana, na tunawasalimu huko Maguu Mbinga. Mama mchungaji Halila kutoka kule mwisho wa reli anasema Kigoma mwisho wa reli. Tunaendelea kubarikiwa katika vituo vya Kibizi, Ziwani, Kigoma, Kigoma High School na Kamara, na watu ni wengi sana wanaosikiliza. Bwana awabariki kule Kigoma mwisho wa reli. Lakini kuna ndugu yetu kutoka nchini Kenya ambaye amekuwa yeye na swali, huenda swali lake nikamwelekeza namna kupata majibu kwa undani zaidi. Yeye amesikiliza sana fundisho lile tulilojifunza juu ya Waafrika kwamba wamelaniwa, na tukagundua kwamba hawakulaniwa na Mungu aliwabariki. Lakini akauliza kwa nini baada ya kufa Farao aliyemjua Yusufu tukaanza kurudi nyuma, na wakati hata kabla ya Yusufu hajaanza kuwa waziri mkuu kulikuwa na waganga walishindwa kutafasiri ndoto. Kile kitabu cha Afrika na kiwango cha umaskini, je, kuna tumaini? Ukienda ukurasa wa 40 mpaka 42, jibu la swali hili linaweza kupatikana vizuri kabisa. Watu wengi wanadhani Waafrika ni wapagani sana, kwamba wao ni miungu tu. Miungu ilikuja baadaye, pamoja na kwamba ujinga ujinga ni shetani nao danganya, tunadanganyika. Lakini Waafrika walikuwa ni watu wepesi sana kusikia neno la Mungu tangu zamani. Bwana asifiwe sana. Ukisoma katika hiyo Mwanzo, hilo sura ya 41 ya Mwanzo yote uisome kwa wakati wako, utagundua ya kwamba wakati ndoto anaota mfalme, kwanza alioteshwa na Mungu. Ni Mungu aliyemletea ndoto juu ya mustakabali wa Afrika kwamba kutakuwa na njaa dunia nzima, lakini akafunua siri kwa Farao, kwa kiongozi wa Kiafrika. Na alipotafasiriwa akaamini, akaongoka na hakufanya tena uchawi. Bwana asifiwe sana. Hakutegemea tena waganga mpaka alipokufa, akaja Farao mwingine ndiye aliyeanzisha tena kitengo cha wachawi, na hapo ndipo hawakurudi tena kuungama. Waafrika wakashikilia tangu wakati huo na haijawasaidia sasa, na ilianza kuwaathiri hapo. Kitabu hicho ukisoma kinaeleza kwa undani hatua kwa hatua, na hiyo sura ya 41. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo najua yuko Kenya, nchini Kenya, lakini huwa tuna mawasiliano na watu wa Kenya ambao Akitupatia tu maelekezo vizuri, vitabu hivyo vitamfikia. Ataenda kuvichukulia hapo hapo nchini Kenya, kama atatuambia yuko sehemu gani na atavipata. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo, ubatizo wa kweli ni upi? Ubatizo wa kweli ni upi? Kuna wanadamu duniani wanaishi na wakiamini wamebatizwa, kumbe hawajabatizwa. Lakini wanaamini kabisa wamebatizwa na wanatangazia dunia nimebatizwa, lakini kumbe hajabatizwa. Mnashtuka. Lakini kama utaisikiliza Biblia kwa siku ya leo, itakuweka huru kweli kweli. Kumekuwa na migongano kwa muda mrefu sana kuhusiana juu ya ubatizo kati ya watu waliobatizwa kwa maji mengi na wale waliobatizwa kwa maji machache. Waliobatizwa kwa ubatizo wa maji mengi hujiona wamebatizwa ubatizo sahihi, si ndio eh? Na waliobatizwa kwa ubatizo wa maji machache, yani ya kunyunyiza nyunyiza, nao hujiona wako sahihi. Kwa mazingira hayo husababisha mgongano wa kimafundisho. Lakini jioni ya leo Biblia itakuweka huru. Ikiwa na wewe ni miongoni mwa watu wanaonuia kujua ukweli utakao kuweka huru juu ya migongano hii isiyokuwa na sababu, unaweza kujikuta uko katika hali ngumu sana kama utasikiliza kila upande. Lakini sikiliza Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Maana siku zote pakiwa na mabishano kati ya pande mbili, ni wazi kwamba lazima kuna sehemu moja iko sahihi, ama pande zote zinaweza kuwa hazipo sahihi, na wanabishana na kitu ambacho hakipo. Wapo watu ambao hawapendi kuchanganywa, hujitahidi, haijalishi ni nani, awe mzazi, awe kiongozi wa dini, awe mtu aina gani, wanataka kupata ule ukweli sahihi. Lakini ngoja nikwambie, mwenye ukweli sahihi ni Mungu mwenyewe kutoka katika neno lake. Naamini hata wewe ni miongoni mwa watu ambao wanahitaji kujua kwa usahihi juu ya vitu hivi, ubatizo. Je, ni ubatizo wa maji mengi ama ni ubatizo wa maji machache? Je, Biblia hii inasema nini? Biblia inasema nini? Na hapo ndipo tutakapopata majibu yetu na tutawekwa huru. Kwanza tuanze na swali moja hili. Zipo batizo nyingi, nimetaja tu maji mengi na maji machache, nikimaanisha wale wanaobatizwa, maana Wakristo karibu wengi wanabatizwa kwa maji, lakini wapo wengine wanabatizwa ya ajabu, wengine ya kuchapa viboko, wengine sio wa moto, wengine sio wa kufanya nini. Kuna wengine siku hizi kuna ubatizo wa ngono. Ngono. Wameanzisha ubatizo wa ngono kwamba lazima upitiwe na ngono na mtu fulani ndipo utakasike. Nao ni ubatizo, na watu wanaamini wanabatizwa hivyo. Hivi ubatizo ni ngapi kwa kulingana na Biblia? Kitabu cha kile cha Waefeso 4 sura ya 5 nasema Bwana mmoja, imani ni ngapi? Moja. Na ubatizo ni mungapi? Hilo ni jibu limetosha. Usihangaike na batizo nyingi. Sasa sikiliza, ubatizo sasa kama ni nyingi zipo na anasema ni mmoja, ni upi sasa? Biblia inasema kuna ubatizo mmoja tu. Nami nikualike jioni ya leo tuweze kufuatilia kwa makini na kuangalia aina ya ubatizo ambazo Mungu anazikubali na zile ambazo hazikubali. Na je, tutajuaje kwamba huu ndio unakubaliwa na Mungu na huu haukubaliwi na Mungu? Tunaye ambaye ni Bwana muumba mbingu na nchi, aliyefanyika mwili, Yesu Kristo akaja. Je, yeye alibatizwaje? Maana huyo ndiye kielelezo chetu, ndiye mfano wetu. Usitafute mfano mwingine. Yeye ndiye mkombozi aliyekufa akafufuka, na anasema na funguo za kuzimu. Huyo akisema amesema. Bwana asifiwe sana. Na akikuelekeza ndicho kilicho sahihi.
Ukibishana naye, maana yake uko kambi nyingine ya yule mwongo mdanganyaji aliyewadanganya tangu Eden, akawaambia hamtakufa, na wanakufa mpaka leo wanadamu, lakini anawaambia hawatakufa. Na Mungu aliyewaonya kwamba ukifanya hivyo utakufa, wanakufa, wanashuhudia. Sasa nani mkweli? Ni Yesu Kristo peke yake. Ujuzi huo utakupatia, utakufanya uweze kuwa huru katika maisha haya. Kwanza tuanze na neno hili ili tuweze kufahamu vizuri ubatizo ulio sahihi. Lazima tuelewe kwanza hili neno ubatizo lina maana gani? Unajua ni hapo tu unaweza ukachanganywa. Hapo tu usipojua hilo neno ubatizo, unaweza ukajikuta unaambiwa ni ubatizo, kumbe sio ubatizo. Tuanze na neno hili ubatizo lina maana gani? Neno ubatizo linatokana na lugha ya Kiyunani iliyotumika kuandika Biblia wakati baada ya Yesu Kristo. Linatokana na neno baptizo. Neno la Kiyunani baptizo lina maana ya tosa. Bwana asifiwe. Fanya nini? Tosa au zamisha. Aha. Kumbe neno hili sio la Kiswahili kwa asili, ni la Kiyunani na limetolewa katika Kiswahili, likatoholewa likawekwa ubatizo. Lakini ukitaka Kiswahili chenyewe ni kutosa au zamisha. Bwana asifiwe sana. Kwa muktadha huo, hiyo tu inatosha kukuonyesha picha ya kwamba neno lenyewe tu linaashiria kuwa ubatizo wa kunyunyiza wa maji machache au kumwagia sio sahihi, sio ubatizo huo. Hilo tu linatosha, sio ubatizo. Maana kunyunyiza ni kutosa. Nauliza, kunyunyiza ni kutosa? Kunyunyiza ni kunyunyiza. Huwezi ukaniambia unanyunyiza afu useme nimetosa, sikuelewi. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo ubatizo wa kunyunyiza unajieleza wenyewe kuwa sio kuzamisha, sio kuzamisha mtu katika maji. Ule wa kunyunyiza. Mtu hazamishwi kwa kunyunyizwa maji. Kitendo cha kunyunyiza sio sawa sawa na kuzamisha. Kwa hiyo huwezi ukafanya kitendo cha kunyunyiza halafu ukasema nimemzamisha. Ha? Mbona kitendo hakifanani na neno unalotumia? Kwa hiyo ubatizo kwa ufafanuzi wake wa asili ni lazima uwe ni kitendo cha kuzamisha kwenye maji mengi. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo inatosha kutueleza na kufahamu hilo. Sasa ubatizo ni ishara ya nini? Ni ishara ya nini hasa? Hilo nalo litakueleza ubatizo wa kweli ukoje. Biblia inalinganisha ubatizo na kuzika au mazishi. Hiyo ndiyo ishara ya kwanza ya muhimu kabisa katika kuifahamu. Naomba usome katika kitabu cha kile kinachoitwa Warumi sura ya 6 na mstari wa 4. Anasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Lakini katika Wakolosai vile vile anasema, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Haleluya. Aha. Kumbe ubatizo unafananishwa na nini kiroho? Unafananishwa na mazishi. Na mazishi hatuziki kwa kunyunyiza mchanga, tunamfukia mtu ndani, si kweli? Sasa utaniambiaje umezika wakati maiti umeiweka hapo halafu kamimina vimchanga vidogo, halafu unasema tumezika? Wewe ni muongo na hatuelewi akili yako ikoje. Hatutaweza kuielewa. Hatutaweza kuielewa kwa sababu ubatizo ni kuzamisha ndani ya maji. Fundi mitambo, ni kuzamisha ndani ya maji.
Ni kuzamisha ndani ya maji. Huwezi ukaenda ukasema ya kwamba oho, sasa tumeenda kuzika. Kwa hiyo sasa unapokuwa unamwamini Yesu Kristo, ili ufufuke kama Yesu alivyokufa, inabidi na wewe ufe katika dhambi ili ufufuke katika nani? Katika Yesu Kristo. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Lakini maana nyingine ya ubatizo ni nini? Maana nyingine ya ubatizo ni ondoleo la dhambi. Ondoleo la nini? La dhambi. Ndivyo wanavyoeleza. Yeah. Afundi mitambo nisaidie kitu fulani hapo. Asante sana. Ukweli kuhusu ubatizo. Ubatizo wa maji mengi humaanisha kuzikwa ndani ya nini? Ya maji pamoja na Kristo. Kitendo cha kuzamishwa ndani ya maji na kutoka huashiria kufufuka pamoja naye, na tunapotoka ndani ya maji tunafufuka katika upya. Huu ni ukamilifu. Ni ukamilifu wa kushiriki mateso, kufa, kuzikwa na kufufuka pamoja na Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo. Wala hakuna njia nyingine ambayo Yesu au Mungu ameweka utaratibu huu wa kushikamana naye. Ni utaratibu huo ambao ameuweka ili kusudi uweze kuwa na uhusiano na kutimiza haki yote. Kwa nini ubatizo wa kuzamishwa vile vile kama alivyozamishwa yeye mwenyewe? Ni kwamba unatangaza kufa na kufufuka katika upya wa maisha yako. Ishara ya pili, kama nilivyowaambia, nilivyogusia kwamba ni kusafishwa dhambi. Katika Matendo sura ya 2 mstari wa 33 anasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la nini? La dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Je, ubatizo wa maji mengi unasafishaje dhambi? Unasafisha dhambi? Ule kuzamishwa hivi unasafisha dhambi? Hapana. Biblia inafundisha kwamba hiyo ni ishara. Haleluya. Hiyo ni alama, ni utambulisho wa kutubu na kurejea na kurejesha dhamiri yako nje ya dhambi kupitia damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ni alama. Unapobatizwa unatangaza kwamba mimi sio kiumbe yule wa zamani, nimeshakufa, na sasa unapotoka majini unafufuka, na kwamba Yesu Kristo amekusafisha dhambi kwa damu. Na Yesu ameweka sababu hiyo, ameweka sharti hilo kwamba lazima utangaze hadharani kuzamishwa ndani ya maji. Hakuna ujanja mwingine. Ukitafuta ujanja mwingine wa kukwepa, Yesu anahesabu hujatangaza kile anachohitaji. Maana imeandikwa, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha nini? Dhambi. Damu ya Yesu ndiyo inayotusafisha dhambi. Lakini katika Matendo 2:38 anasema, hata hivyo ili mtu anufaike kutokana na dhabihu ya Yesu, anapaswa kumwamini Yesu. Kumwamini nani? Yesu. Abadili njia yake ya maisha ili yaishi kwa kupatana na mafundisho ya Yesu Kristo aliyoyafundisha. Sasa sikiliza, kuna hatua za msingi za kufuata ili kwamba ufikie hatua ya kiwango cha kutosha kubatizwa. Na hatua hizo ni zipi? Ili mtu aweze kubatizwa, kuna hatua muhimu za kufikisha au za kukamilisha. Hatua zinazoongoza kwenye ubatizo. Na naomba uzisikilize kwa makini sana, pamoja na ubatizo wenyewe. Na hizi ni za muhimu kwa sababu zinapuuzwa na watu wengi. Biblia inasema hivi, kwa mfano wa hayo ni ubatizo unaookoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake katika wafu. Kwa hiyo Yesu alifundisha na kuagiza kwamba wale watakaofanywa kuwa wanafunzi wake wanapaswa kubatizwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza, ukubali kufundishika na kujua ukweli na kukubali nini? Ukweli. Mambo ya kuzingatia katika ubatizo wa kweli. Ubatizo wa kweli hutanguliwa na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kuamini. Bwana asifiwe. Jambo la pili, kutubu. Jambo la tatu, kuungama. Mambo mangapi? Matatu. Maandiko yanasema hivi, aaminie na kubatizwa atafanya nini? Ataokoka. Katika Marko 16 fungu la 16. Lakini anasema vile vile, naye akawabatiza katika mto Yordani huku wakiziungama dhambi zao. Katika Mathayo 3 fungu la 6. Sio hivyo tu, la tatu anasema tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu. Matendo 2 fungu la 38. Bwana asifiwe sana. Mambo matatu: kuamini, halafu kutubu na kuungama. Bwana asifiwe sana. Sasa maana yake nini? Tunapotubu dhambi baada ya kumwamini Yesu Kristo, maana yake tunakubali kufa pamoja naye, kwani tunasulubishwa utu wetu wa kale na dhambi zetu vinasulubishwa. Huu utu wa kale unasulubishwa pale msalabani hadi kifo na mateso na maumivu aliyoyapata Yesu Kristo. Tabia zetu na matendo yetu mabaya vinaishia pale msalabani, tunakabidhi pale msalabani. Kama unakumbuka niliwaambia juzi hapa ya kwamba unapokuwa unaungama dhambi zako, Yesu anasema njoni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya nani? Ya dhambi, nami nitawapumzisha. Maana yake nini? Maana yake dhambi zako anazichukua Yesu. Bwana asifiwe. Anapozipokea Yesu, umeziungama, zinafutwa kwako, anazibeba hizo hatia yeye. Halafu kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, anaenda kufa msalabani. Na akisha kufa pale msalabani, baada ya hapo anazikwa. Si mfa anazikwa, anazikwa. Lakini anasema yeye kwa sababu hana hatia anafufuka. Na anasema nina funguo za kuzimu, anafufuka, anafufuka. Swali linakuja, dhambi zangu zinakwenda wapi? Sasa baada ya kufa alipaswa afe milele, lakini anatoka. Zinaenda wapi? Zinahamishiwa kwa shetani. Mnanielewa eh? Zote zinahamishiwa kwa nani? Kwa shetani. Yesu anabaki mtakatifu. Wewe sasa ili umfuate, kufa naye, fufuka naye. Na kuzipeleka dhambi zako ni kutubu. Na ukishakamilisha hayo matatu, basi anasema sasa kufa, unazikwa kwenye maji kama ishara ya kutambua kifo chake. Halafu ukitoka unafufuka, wewe ni kiumbe kipya. Na dhambi zile sasa zinahamishiwa kwa shetani, na shetani ndiye atakayeweza kuzibeba milele zote katika adhabu ya milele. Kwa hiyo uchungu alioupata Yesu, maumivu aliyoyapata Yesu ni kwa sababu ya dhambi zetu, na sisi tunazipeleka katika msalaba, zinaishia hapo. Kwa hiyo mtu aliyefanya toba ya kweli kwa habari ya dhambi ni mtu kwa maisha, si mtu wa maisha ya dhambi tena. Anaacha dhambi na anakuwa kiumbe kipya. Tena jina lake linakuwa halipo katika orodha, linaondolewa kwenye orodha ya majina ya wenye dhambi, kwani yeye anakuwa ni marehemu kwenye dhambi na inabidi azikwe, wala sio kunyunyizia. Bwana asifiwe. Baada ya kuzikwa, anafufuka katika upya pamoja na Yesu, anaitwa mtakatifu. Haleluya. Hivyo ubatizo wa maji mengi unawakilisha mazishi ya mwenye dhambi na dhambi zake. Sasa kunyunyiza unazika wapi? Lakini watu wengi wamenyunyiziwa, wanasema nimebatizwa. Hujabatizwa. Afadhali useme nimenyunyiziwa, nimemwagiwa maji, lakini ile maana ya ubatizo haipo. Na tutaendelea kuangalia mambo mengine zaidi.
Tunachukua maiti ya mtu ambaye amekufa pamoja na Kristo, kifo msalaba, na kupeleka kunako makaburi, na anakozikwa ni kwenye makaburi, na makaburi hayo ni maji mengi. Bwana asifiwe sana. Hatua ya kuzamisha katika maji ni taswira ya kufa na kuzikwa pamoja na Yesu Kristo. Hatua ya kuja nje ya maji ni ishara ya kwamba umetoka kwenye kaburi, ni kiumbe kipya. Ubatizo wa kunyunyiza au kwa kumwagia unafanyika kwa sababu ya mazoea na ubunifu wa wanadamu, uongo, ili kukwepa ukweli wa neno la Mungu. Ni mazoea sio ya Biblia ya ubatizo. Na sikiliza cha ajabu, wanabatiza mpaka vitoto vichanga. Wanabatiza, wanavinyunyizia. Hawavibatizi, vinanyunyiziwa. Lakini vinadanganywa vitoto tangu hakijui chochote, kinakuja kinazaliwa, kinafundishwa ulibatizwa, kinaamini kilibatizwa, kumbe mtoto hajabatizwa, ila ameaminishwa uongo. Kwa nini? Ubatizo wa kuzamisha ndio mfumo wa Biblia wa kujitambulisha kwa Kristo. Ni tendo la utii, tangazo la imani katika Kristo na kitambulisho cha kujiunga pamoja naye katika familia ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ubatizo ni ishara ya kuacha maisha yetu ya zamani na kwa kiumbe kipya, katika Wakorintho wa pili na ule mstari wa sura ya 5 mstari wa 17. Ubatizo kwa kuzamisha ndio mfumo pekee mkamilifu ambao Mungu alimwambia au Yesu alimwambia hata Yohana, inabidi tukamilishe haki hii yote. Sasa ni swali moja. Je, Biblia inafundisha kuhusu ubatizo wa watoto? Jibu ni hapana. Biblia haifundishi. Soma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, hutaona aya inayoonyesha kwamba watoto walibatizwa. Haipo. Kwa kuwa Biblia ndiyo nguvu ya mamlaka yetu, haijatamka jambo kama hilo na haijasema jambo kama hilo. Yesu alisema hivi maneno haya, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri nini? Injili. Aaminie Injili, kwa kuwa kila kiumbe kinachoamini kitabatizwa, si ndio? Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Ndivyo alivyosema. Je, sasa swali ni hili. Je, mtoto mchanga anaweza kuamini? Anaweza kuamini? Sasa kama hawezi kuamini, haja qualify, hana sifa za kubatizwa. Je, watoto wachanga wanao uwezo wa kusikia Injili? Wanaweza kusikia Injili? Kama hawana uwezo wa kusikia Injili, hawana sifa za kubatizwa. Hata kufikiri tu hawawezi. Majibu yote haya ya maswali ni hapana. Mtoto hawezi kuamini, mtoto hawezi kuhubiriwa Injili akaelewa, hawezi. Hoja nyingine ni hii: tubuni, ndiyo mambo yako ya kufanywa ili kabla hujabatizwa. Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo kuwa ondoleo la dhambi. Swali linakuja, je, watoto wachanga wanaweza kutubu? Watubu kitu gani? Au kubadili njia zao za maisha, wanaweza kubadilisha? Kama ndivyo watatubu nini? Sasa ubatizo wa watoto wa nini? Umetoka wapi? Petro anasema hapa kwa ni ondoleo la dhambi. Swali, je, watoto wanayo dhambi inayohitaji kuondolewa dhambi zao? Hapo mmemung'unya. Ametenda dhambi yake mwenyewe. Kama ni dhambi umemtendeshea wewe mwenyewe. Jibu ni hapana. Watoto wachanga hawana dhambi. Je, watoto wanafahamu jema na baya? Sasa utawaambiaje watubu? Na huko unasema tukubatize, unabatiza nini? Kama majibu yetu kwa kuzingatia mafundisho ya Biblia ni hapana, je, wazo la kubatiza watoto wachanga lilitoka wapi? Wazo la kuwabatiza watoto wachanga halitoki katika Biblia, halipatikani katika Biblia hata kidogo.
Linatokana na historia ya maisha ya watu. Historia inashuhudia dhana hii kuwa kutajwa kwa mara ya kwanza kwa ubatizo wa watoto wachanga ni katikati ya karne ya pili, kwenye miaka 1100 kitu kuja kwenye 2000 baada ya Yesu Kristo. Makanisa fulani yakaanza kufanya sherehe ya kuwabatiza watoto wachanga na kuwamiminia kwa kuwamwagia maji kichwani na kuwapa majina. Ubatizo wa Kikristo ni kwa ajili ya watu wazima. Bwana asifiwe sana. Ni kwa ajili ya watu wazima na umri wa kutosha kuelewa mafundisho na kuyaamini, maana nasema watahubiriwa habari njema. Unahusianishwa na kusikiliza neno la Mungu, kulikubali neno la Mungu, kutubu mambo ambayo ni madhambi ambayo mtoto hawezi kuyafanya. Mbali na hilo, Biblia inaonyesha kwamba Mungu huwaona watoto wadogo wa Kristo, watoto wa wacha Mungu kuwa ni watakatifu. Haleluya. Anawaona kuwa ni watakatifu na wako safi machoni pake kwa sababu ya uaminifu wa wazazi wao. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 7 na mstari wa 14, anawahesabu hivyo. Maoni sasa, tuangalie maoni yasiyo sahihi ambayo wanadamu wanatembea nayo, ya uongo na ukweli wenyewe ukoje. Mojawapo ni haya: kumimina au kumwagilia mtu maji ni njia inayofaa ya ubatizo badala ya kumzamisha kabisa. Hayo ni maoni, na maoni sio ukweli. Yanaweza kuwa maoni tu kwa sababu fulani fulani, lakini ukweli sio hivyo. Ukweli ni kwamba matukio yote ya ubatizo unaotajwa katika Biblia yalihusisha kuzamisha. Bwana asifiwe. Kwa mfano, mwanafunzi Filipo ukisoma alipobatiza utowashi wa Ethiopia, Biblia inaeleza wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji ni haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa nani? Wa Mungu. Akaamuru lile gari liweze kusimama. Wakateremka wote wawili, Filipo na yule mtowashi, naye akambatiza. Bwana asifiwe sana. Mtu mzima. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi akamwona, hakumwona asimuone tena, alikwenda zake. Matendo 8 linaonyesha hivyo. Kwa hiyo ukweli ni kwamba watu mpaka aamini. Uongo mwingine ni huu: Biblia inaposema kwamba nyumba nzima ilibatizwa, maana wanachukua mafungu ya Biblia kuyapotosha, inamaanisha hata watoto wachanga pia waliokuwa ndani yake walibatizwa. Ukisoma Matendo 16 fungu la 31 na kuendelea pale. Ukweli ni kwamba simulizi kuhusu kupokea imani kwa mlinzi huyo wa jela inaonyesha kwamba wale waliobatizwa walielewa lile neno. Kwa hiyo ni watu wazima wenye kuelewa. Watoto wachanga hawezi kuelewa, maana walimwamini Bwana Yesu, naye utaokoka pamoja na nyumba yako, walimwambia. Wakamwambia neno la Bwana, yeye na watu wao nyumbani mwake, wakamwambia neno la Bwana, maana yake wakamhubiria na akabatizwa. Katika Matendo sura ya 16 mstari wa 31 mpaka 34 tunapata mambo hayo. Mambo hayo yanatusaidia kujua ya kwamba watoto wowote waliokuwepo katika nyumba hiyo hawakubatizwa. Bwana asifiwe sana. Walikuwa ni wale watu wazima waliolikubali neno la Mungu. Uongo mwingine ni huu ambao watu wanatembea nao. Wanasema Yesu alifundisha kwamba watoto wadogo wanabatizwa kwa kusema kwamba ufalme wa mbinguni ni wao. Marko 19 mstari Mathayo 19 mstari wa 13 mpaka 15 na Marko 10 mstari wa 13 mpaka 16. Wanasema hilo si aliwaita watoto, waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni nani? Ni wa kwao. Wanasema aliwabatiza. Unasoma Biblia kwa makengeza, ndugu yangu, kwa makengeza. Biblia inasema aliwawekea mikono. Bwana asifiwe. Hakuwabatiza. Yesu kweli kwamba hakuwa akizungumzia ubatizo aliposema maneno hayo, bali alikuwa anazungumzia kuwabariki.
na kuonyesha mfano ya kwamba watoto wachanga ni ufalme wa mbinguni wao, kwa sababu ya tabia zao. Wao wanajikabidhi mikononi mwa Mungu, wanakubali kufundishika. Bwana asifiwe. Na kitendo alichofanya si cha kuwabatiza bali kuwaombea. Haleluya. Sasa ulimwengu, sikiliza ulivyobadilisha. Sikilizeni, wape siri. Ulimwengu na Wakristo wengi wanaodai wamebatizwa wakiwa watoto wachanga, ukweli ni kwamba hawajabatizwa. Yesu, mafundisho ya Biblia yanasema wanaotakiwa kubatizwa ni watu wazima, sio wachanga. Lakini Wakristo wengi na wanadamu wengi wanabatizwa wakiwa wachanga. Ngoja niwaambie, shetani huzungumza kinyume chake aliye wapi? Mungu aliposema utakufa, alisema utakufa hakika. Shetani akasema hakika hamtakufa, si ndio hivyo? Sasa Mungu anasema batiza watu wazima, shetani anasema batiza vitoto. Ni uongo wasiwasi wa shetani. Halafu Mungu anasema kwamba watoto wadogo wanapokuwa bado wachanga wawekwe wakfu, waombewe. Yeye anasema wabatizwe, waombewe wakiwa watu wazima, wanaita kipaimara. Akiwa mtu mzima eti ndio anaombewa, wakati Biblia inasema aombewe akiwa mtoto mchanga, atakapojua mema na mabaya atabatizwa. Bwana asifiwe sana. Lakini shetani amefundisha batiza vitoto vidogo, akiwa mkubwa ombea. Ni upotoshaji na shetani amewapoteza wengi. Yesu kama kielelezo chetu, sikiliza. Yohana 3:16-17, alibatizwa katika mto Yordani. Baada ya ubatizo mara akapanda kutoka majini. Kwa nini hakubatizwa akiwa mchanga? Maana ubatizo huo, nikisema lugha ngumu sana, ni feki. Yesu hakubatizwa akiwa mtoto mchanga kwa sababu Mungu hatambui ubatizo huo. Pamoja na hayo vile vile Yesu hakunyunyiziwa. Haleluya. Yesu hakunyunyiziwa, maana huo sio ubatizo rasmi unaotambuliwa na mbingu, ishara ya kuungana pamoja na Yesu sio hiyo. Ubatizo wa kweli ambao mbingu inahudhuria tukio lake ni ule wa kuzamishwa ndani ya maji. Ndio maana mbingu zikahudhuria hata Yesu alipobatizwa, sauti ikatoka kule mbinguni, Roho Mtakatifu akashuka kama njiwa. Mbingu zinahudhuria kwa mtu anayekwenda kubatizwa kwa maji mengi, akitimiza haki yake yote. Bwana asifiwe. Naye Mungu hupendezwa nasi kama ilivyopendezwa kwa Yesu Kristo tunapobatizwa. Na Yesu alibatizwa ili kutupatia kielelezo. Maana unaweza ukaniuliza alikutenda dhambi gani? Yeye alitoa kielelezo. Bwana asifiwe sana. Ili atupatie Roho Mtakatifu kama vile alivyoshuka kwake akiwa kama njiwa. Unapobatizwa, Roho Mtakatifu anakutambua wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni kiumbe kipya, wewe ni mwanafamilia ya mbinguni, na atatembea Roho akikuongoza kila wakati. Lakini kuna watu, ndugu zangu, inasikitisha, shetani amewafunga watu, shetani amewadanganya watu, na wanadhani wamebatizwa. Neno limelotumika ni kubatiza, wakati kitendo sio kubatiza, ni kunyunyiza. Lakini wanaimba tumebatizwa. Hapana, ukweli utakuweka nini? Biblia inatosha kabisa kukuambia ubatizo wa kweli wa Biblia. Ubatizo wa watoto wachanga haufundishwi katika maandiko matakatifu. Soma tangu Mwanzo mpaka Ufunuo, hutaipata hiyo. Pia ubatizo wa kunyunyiza maji kichwani hauna msingi katika Biblia, maana haufundishwi katika Biblia, bali ni utaratibu ambao umewekwa na wanadamu wakidanganywa na yule mwovu, wakidanganywa na yule mwovu, na anajua kupindisha na kuweka maneno ambayo kama ni maneno sahihi, lakini kitendo sio sahihi. Neno kubatiza, kitendo ni kunyunyiza, lakini anasema ni kubatiza. Yaani unashindwa kuelewa. Ni sawa na mtu aanze kukuambia leo chai, aanze kusema ni ugali. Unaiona kabisa ni chai, lakini anakuambia huu ndio ugali. Hivi ni ugali kweli?
Na utaondoka pale unasema nimekula ugali, lakini umekunywa chai tu ya maji. Hujala ugali. Ugali uko hivi na hivi, una sifa hizi, yale ni maji. Na ndivyo ilivyo, kunyunyiza sio kubatiza. Kwa hiyo hujabatizwa. Kuna watu hawajabatizwa. Soma Biblia. Mungu, angalia Yesu mwenyewe ndiyo kielelezo halisi cha ubatizo wa kweli. Wala ngono sio ubatizo, wala kuruka moto sio ubatizo, wala kuchapwa fimbo sio ubatizo. Ni mbwembwe za kutesa wanadamu za shetani na kuwadhalilisha watu bure. Ubatizo wa kweli ni ndani ya maji, kuonyesha kukubali kufa pamoja na Yesu Kristo. Na wasihi jioni ya leo, hebu turudi katika ubatizo wa kweli. Hebu turudi katika ubatizo wa kweli, maana Yesu anakwambia amin. 3 mstari wa 5. Zinduka, wanasema Waswahili. Je, umebatizwa? Je, bado na sita? Kauli ya Yesu ni ngumu. Inasema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa wapi? Wa Mungu. Ninajua una shauku ya kumjua Mungu. Ninajua una shauku ya kuingia katika ufalme wake. Na Mungu ana shauku ya wewe kuwa katika ufalme ule. Lakini kuna vifungo vingi vilivyokudanganya, vilivyofunikwa, na kuna madanganyifu mengi katika sayari hii. Nuru peke yake ya kukuangazia ni neno la Mungu. Na Roho Mtakatifu atakuongoza katika maisha yake. Inawezekana ukasita, umezaliwa humo, umefanya nini, umekulia humo, umefanya yote hayo, hayo hayana maana yoyote kama usipokuja mikononi mwa Mungu. Maana Mungu hatambui chochote ambacho ni cha bandia. Mungu anajua originality ya kila jambo lake alilolianzisha. Hata ukilianzisha kwa nia njema, kama haliko sahihi halitambui. Na ngoja nikwambie, wengine wanasema mbona watu wengi wanafanywa hivyo? Sikiliza, Mungu huwa hafuatilii, Mungu hawezi kukubali kwa sababu ya wingi. Kumbuka wakati wa gharika kule, Nuhu peke yake aliyepata neema machoni pa Bwana. Wakati umati zaidi ya bilioni 10 wanadamu walikuwa wanaishi juu ya uso wa dunia, lakini akasema hao hawajakubaliana na mimi, na meona Nuhu yeye na familia yake peke yake na ndiye atakayeokoka. Mungu hatishiwi wingi wa watu. Mungu anakubali na kutambua kitu kimoja katikati ya giza, nuru ndogo katikati ya giza, mtu wa haki katikati ya waashi, huyo atasimama pamoja naye. Unaweza ukatishwa na vitu vingi vya wanadamu. Kuna wengine watakutisha kukutenga. Ni heri wakutenge wanadamu, Mungu asikutenge. Maana wakikutenga, Mungu atakuletea marafiki wengi, tena wale wazuri zaidi kuliko uliokuwa unawategemea. Mbona walikudanganya na sasa tena wanataka wakutishie? Kwa nini usiende kwa Mungu wa kweli? Simama upande wa Mungu. Simama upande wa Mungu. Endapo ulibatizwa kwa kunyunyizwa na uliamini kuwa umebatizwa, tambua leo ya kuwa hujabatizwa. Natoa wito siku jioni ya leo. Hebu naomba wote ambao tunatambua ukweli wa neno la Mungu hili, tusimame wote kwa pamoja. Simama. Je, kuna mmoja anahitaji kubatizwa? Maji hapo yamekwisha kuandaliwa, kesho tuna ubatizo. Wale wote ambao wanapenda kubatizwa kesho, naomba msogeni hapa na wengine sogeni. Mnaposogea, sogeni mbele kidogo tuombe pamoja. Sogeni wote. Je, wanaopenda kubatizwa kesho? Kesho tuna ubatizo, nyosha mkono wako. Tutakuwa na ubatizo, nyosha mkono wako. Kwenye vituo nyosha mkono. Hata kama umenisikiliza ukiwa ndani ya nyumba yako, umeamua kwenda kubatizwa, kumbe umetembea miaka yote unadhani umebatizwa, hujabatizwa, ila ulinyunyiziwa, ila ukaambiwa neno la kubatizwa, kumbe hujabatizwa. Unaweza kuwatafuta kituo chochote mahali ulipo, uweze kwenda kubatizwa kesho. Ubatizwe kesho. Kesho tuna ubatizo. Kuna mtu mwingine hapa kesho anataka kubatizwa? Nyosheni mikono. Nyosheni mikono wanaobatizwa. Wanaobatizwa nyosheni mikono. Nyosheni mikono. Usikawie, usitishwe, Unayekuja mikononi mwake ana ulinzi mkubwa zaidi. Mungu akubariki sana. Sogea hapa mbele. Sogea, njoni, njoni, njoni. Sogeeni, sogeeni hapa mbele. Sogeeni hapa mbele wanaobatizwa, sogea. Mungu akubariki sana. Njoni, usitishwe. Woga, Biblia inasema waoga hawataingia mbinguni. Kwa nini uogope mwanadamu? Kwa nini usimtii Mungu sauti yake? Kwani Mungu ameshindwa kuleta ulinzi? Wapo wengi waliotishwa. Kijana mmoja walimtisha mahali fulani akasema, mimi nasikia sauti ya Mungu, lakini siwezi kufuata vitisho vya wanadamu. Wale waliokusudia hawakuweza, kwa sababu Mungu aliweka ulinzi wake wa ajabu ambao hawakutegemea. Mmoja alipokuwa akienda kubatizwa mahali fulani, tunakwenda kubatizwa, wale waliomtishia wakaondoka na mawe kwamba atakapokuwa nabatizwa kwenye maji tunampiga mawe pale pale. Walipojaribu waliparalyze wote, hakuna aliyenyosha, na wakaogopa, na yule mtu akamwogopa. Na mmoja wapo baadaye akajisalimisha mikononi mwa Mungu na yeye akaweza kubatizwa. Inaweza ukawa ndiye msingi wa ubatizo kwa watu wengine. Simama imara, simameni imara. Wale wote mnaobatizwa kwenye vituo, sogeeni mbele, sogeeni mbele, sogeeni mbele, tuombe pamoja. Na wale kule kwenye vituo vyote katika nchi na nje ya nchi, mahali ambapo nasikia neno hili, tembeeni muje mbele, na kesho tutakuwa na ubatizo. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, asante Baba kwa ajili ya neno hili. Na huu ndio ukweli unaotuweka huru. Tumefungwa wakati mwingine na vifungo vingi, lakini wewe kwa sababu ya upendo wako unatufungua minyororo hiyo. Tunaomba tutembee katika uhuru wako, tutembee katika mikono ya rehema yako, tutembee katika ulinzi wako. Na huyu ndugu aliyejitoa na wengine waliojitoa, naomba Mungu wa mbinguni washike mkono tangu sasa, na shetani asiwachezee tena, asiwatese tena, tangu sasa na hata milele. Katika jina la Yesu, amina.